Niwaambie ndugu zangu wa Simba, mwaka huu tujiandae. Huu ni mwaka wa vita kweli kweli. Kuna watu wanataka vichwa, kwa hiyo tujiandae kuwapa vichwa. Kila mwenye kichwa chake akinoe, akiandae, twende tukawape watu vichwa. Kila mtu afanye kila anachoweza kuimarisha kichwa chake, ili ukifika muda tunakwenda kumpa anayehitaji kichwa. Na sisi hatuna choyo. Madhali wametaka kichwa, tutawapa kichwa. Hatuna namna ndugu zangu, wametaka wenyewe kichwa. Sasa tunamnyima ili iweje? Na yule ni jirani yetu, yule ni mtani wetu, yule ni rafiki yetu wa kitambo, na anataka kichwa, anaonekana ana hamu na kichwa. Sasa tunamnyimaje? Tunamnyimaje? Kwa hiyo tujiandae jamani, mwaka huu ni mwaka wa kufaidi. Kwa hiyo mwenye karanga mbichi ale, mwenye mbata ale, mwenye mkongo apake, twende tukawape kichwa. Ndugu zangu ni wana Simba, utakachotaka tutakupa, na vichwa tunavyo vya kutosha. Andaa kichwa kisiwa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nimtangaze msanii mwingine ambaye atakuja kutoa burudani siku ya tamasha letu la Simba. Mabibi na mabwana, katika siku ya Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9, miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kutumbuiza siku hiyo na kutoa burudani ya kiwango cha hali ya juu, burudani ya hadhi ya nyota 5, burudani ya hadhi ya wanasimba, burudani ya kukonga nyoyo zetu, burudani ya hadhi ya Simba Day, si mwingine ni Chino Wanaman. Huyo ndiye ambaye atakwenda kuwa sehemu ya burudani katika siku yetu ya Simba Day. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba wa Mo Simba Arena, asanteni sana kwa kunikaribisha, asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuwa sehemu ya historia ya kufungua tawi hili. Baada hapo sasa nimpe nafasi mgeni rasmi.
Simba Day sasa ina umri wa mwanafunzi wa chuo nadhani. Inawezekana kabisa ni mwanafunzi wa chuo ambaye ili tamasha la Simba Day. Kwa hiyo kulienzi ni wajibu wetu, ni wajibu wetu kulienzi, wala sio kwamba ni hiari, hapana, ni wajibu wetu. Tukajaze uwanja, tukajaze uwanja. Kule kuna vitu kadhaa wa kadhaa, kuna burudani. Ahmed, nasikia pia wewe katika ile timu utacheza. Ya kutakuwepo na mechi. Wale najua mnampenda sana Ahmed. Haya basi, mpira huyu hajui, lakini kamwangalieni siku hiyo, ananithibitishia kwamba yeye yuko vizuri. Kutakuwepo na mechi mbalimbali. Mojawapo ya mechi zitakazokuwepo ni management nadhani. Management watacheza na Legends, sijui ni kitu kama hivi. Ahmed atakuwepo siku hiyo. Sasa nataka kuona ikubwaja kwake kwingi siku hiyo itakuwaje. Niwakaribishe tena na tena, tukusanyane uwanja wa Taifa kwa ajili ya mchezo huo. Mimi sihitaji sana kuizungumzia Simba kwa ubora wake. Simba katika historia ni timu ambayo kila wewe utakachokizungumza basi Simba itakuwa ndio ilitangulia. Tumetangulia kujenga majengo pale mnapotamba, sijui Msimbazi, Simba ya Msimbazi.
Pale Msimbazi ile nyumba mnaiona, Simba ndo watu wa kwanza kujenga nyumba ya ghorofa katika vilabu vyote Tanzania. Simba imeanzisha hii Simba Day, wengine wanafuata. Simba imeingia klabu bingwa Afrika nusu fainali, wengine hata leo hawasubutu, maana hata kufikiria kufika huko hawafikirii. Confederation Cup ile tuliotolewa juzi, sisi tumeshawahi kufika fainali mwaka 93 nadhani, 92, 93, kitu kama hicho, 93 tumeshafika fainali, tulicheza na Stella Etoile. Kwa hiyo ile ya juzi ya Berkane sio ya kwanza, ile ni ya pili. Kwa hiyo Simba mnapaswa mjiringie, hata ukijitizama kushoto kulia, utanashati tu, Simba iko vizuri zaidi. Niwapongeze kwa kuwa katika Simba. Tushikamane, tuendelee hivyo, na inapotokea tatizo basi tukusanyane hapo klabuni kwetu, hapo ofisini kwetu, tumalize matatizo yetu. Kwa uchache wa haya ninayozungumza, mimi niko tayari sasa kuwakabidhi wachache kati ya hao ambao wamepata ushabiki, wamepata kadi za ushabiki, na ni mwanzo mzuri kwa kuelekea kupata wanachama kamili. Kwa hayo machache, mwenyekiti, mimi niko tayari sasa kukabidhi kadi kwa wale walioteuliwa. Nawashukuru sana na nawapongeza. Asanteni sana. Ajiandae Hamisi Abdalla.
Ahmed yuko wapi? Nimemaliza zoezi la uwakilisho kwa ajili ya kadi hizo.